Huyu bwana alikuja juzi, tuko kwenye ibada akasema mimi nataka maji bwana. Umemkumbuka? Mtoto wako huyu.
Mtoto wangu toka Karobe, ndio
Mmetoka wapi? Karobe. Ameanza kusumbuliwa lini?
huyu. Homa za kwanza zilianza muda mrefu, lakini hii ndio ya kupata kichaa kabisa, ana siku 4 sasa hizi.
Na siku 4.
Toka Jumanne alikuwa anapanda shambani, kamwanzia hapo hapo, kaacha hapo hapo, kaanza kwamba kinanifuata kidudu.
Akasema kidogo kinanifuata. Okay. Sasa hiki mlichobeba ni nini?
Hiki ndio alichosema kwamba kinanifuata hiki.
Mlijuaje kama ndio hiki?
Alisema yeye mwenyewe kwamba kuna kidudu fulani nimechukua si wapi kule, ndio kinaniangazia macho makali. Kwa hiyo ndio akawa anakimbia kimbia sasa. Alikuwa na basikeli akaitupia kwenye maji, kwa kidaraja cha miti kile. Alitupia kwenye maji, kaiacha mle. Mpaka waliokota wengine tu.
Sasa hii alichukua kwa Iwambi kwa nani?
Anasema si kwa mkubwa.
Kwa mkubwa.
Ndio.
Sasa unajua mimi kilicholetwa hapa mimi nachanganya. Hiki kitu kimeingiaje? Hiki kimeingiaje? Hiki. Yaani nataka kuona uchawi huwa. Hiki kimeingiaje? Sio kama imepasuliwa ya. Iya. Hii imeingiaje huku hii? Unasema hii? Hii imeingiaje? Huku hakujapasuliwa. Huu mdomo huu hapa. Lakini hii imeingiaje? Sasa inawezekana na wewe uchumi wako uko kwenye chupa kama hivi. Yaani hebu kwanza hawajapasua. Sasa kanisa hii sisi unaona kungepasuliwa kwa sababu wametoboa huku, lakini hii hapa. Ni kamzigo kakuni kako kwenye chupa. Yaani wewe unayetusikiliza ni kamzigo kakuni kako kwenye chupa haka. Kwa hiyo amesema hii inamfuata. Au umesema hivi?
Naam.
Nasema hii inamwangalia kwa
Inamwangalia macho makali, basi ndio anakimbia.
hii ina macho.
Ina macho.
Hii. Kwa mchukua mbogo lazima iwe na macho hii. Hii lazima iwe na macho. Jamani, hebu tuulizane. Hii imeingiaje? Huu mzigo wa kuni huu ndani umeingiaje? Tunapozungumzia habari ya vifungo, tunaona mengi GMCL. Hii imeingiaje? Hebu tushauriane. Ni mzigo huu. Kwa hiyo nasema ina macho hii.
Ina macho
Ina macho mangapi?
kama mawili naona.
Mawili.
Ndio.
Wow. Aliyechukua huu mzigo kaanza kuona macho. Mimi mume wangu haelewi, kumbe mume wako yuko kwenye chupa. Sasa ukitaka kuona mume kama mzigo huu wa kuni umeingia kwenye chupa, haki ya Mungu hata mume wako anaweza kaingia kwenye hivi, alafu akatingishwa, anaitwa njoo, anakumbuka hata hajavaa suruali, anaweza kukumbukia suruali getini. Iya, huu mzigo huu umeingia huku. Nataka kuona mazingaombwe ndio haya.
Siku ya Jumatano akaja huku, nilimwambia kwamba mimi nataka niende kwa Mpanji,
Ndio. Kwa Mpanji.
twende huko tukaone hicho kitu kinachokufukuza. Akasema haya. Sasa tunataka kujitayarisha tunywe chai tule. Yeye kwanza kakake akaenda kununua mandazi ili tunywe chai tuje huko. Sasa alitaka kwenda yeye mwenyewe. Akasema hapana, wewe huwezi, mbona hali yako sio nzuri. Akaenda kakake. Yeye baada ya dakika moja tu akasema kuna kitu ambacho nataka ninunue. Yule kaka hawezi akanunua, niende ngoja nakuja sasa hivi naenda dukani. Ndio katuachaga hapo hapo moja kwa moja akawa anakuja huku siku ya Jumatano. Sasa Jumatano tumetafuta kule iko tafuta hamna.
Kumbe yuko.
Alhamisi jana tumetafuta nimeshindwa. Sasa nakuja nyumbani, mama, sasa tufanyeje? Mama akanikumbusha akasema kwamba tulisema tutakwenda kwa Mpanji, labda nenda huko. Akasema kweli.
Twende.
Na mimi naenda sasa hivi, ilikuwa kwenye saa 8. Nikasema sasa hivi naanza kwenda mama.
Leo hii.
Mbona usafiri mwingi tu wewe. Nimekweli hapa nimekuja hapa mpaka kwenye saa 9:15 hivi nimefika hapa jana. Wakasema huyo mtu naye mwelekeza alikuwepo. Na amepata na maombi, alipata maji alinunua, amekunywa na damu ya Yesu. Mpanji alimpa, ameitazama tazama lakini amekunywa, lakini subiri. Nikasubiri subiri, kufika saa 11 nikakuta hata dalili hainionyeshi kwamba atarudi. Nikaondoka. Kufika Meta napigiwa simu kwamba amepatikana yuko Uyole jana ile. Kwa hiyo tunatakiwa twende Uyole, na mimi namba ya yule anayepiga sina. Inabidi lazima nimfuate mama nyumbani ndio tuanze kupandisha. Na yule dereva wa Uyole akasema kwa hiyo ni kuwapa urahisi tukutane Meta. Maana nyinyi mko Karobo, basi tukutane Meta.
Ndio.
Kwa kweli saa 1:30 tukawa tumekutana pale Meta. Kaenda moja kwa moja mpaka polisi kule Rufaa. Rufaa tumetoka kwenye saa 6 jana. Sasa asubuhi ndio nimefuata tena kwenda kuichukua anakolala alikoiweka hiyo.
Ndio amesema leo.
Kakake naye alijua kabisa kwamba iko, aliiona kuichukua akawa na sita sita. Lakini alisema ngoja niende mimi mwenyewe naichukua. Nimekwenda asubuhi nimeichukua, sema twende sasa. Alikuwa asubuhi vile vile amenipatisha tabu sana, kwa maana ile ganzi ile uliomchoma ikawa imeisha. Sasa matata moja kwa moja. Nikasema lakini tutakufunga tunaenda kwa Mpanji. Kule kule ulikokwenda.
Hebu ninaomba ipasueni mletee mzigo hapo. Karibu. Mtazoa wataumia hapo watu. Chupa. Pasu wewe. Pasueni mletee mzigo. Anaitwa nani mtoto?
Ali.
Wewe mwachie. Zunguka kama wewe. Nilikuwa nazungumzia habari ya yeye mwachie ili nyinyi wahudumu ndio mshike. Na nyinyi mwachie. Naomba damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu.
Nilivalishwa na mganga.
Umevalishwa na mganga kwa ajili ya nini?
Naumwa, ndo tunaenda kwa mganga ndo akanivalisha hirizi.
Alikuvalisha kwa ajili ya nini?
Nilipokuwa naumwa, nilipoenda akawa amesema wewe wanakuchezea.
Sawa.
Kwa hiyo wanaokuchezea wameshakutayarishia na kaburi kabisa.
Ah, wanakuchezea kaburi iko pembeni.
Wameshachimba na kaburi. Kwa hiyo ndo akawa ametengeneza hiyo ilizi akanivalisha. Na hii hapa akanipa na yenyewe
Ndio. Hebu kata tuone nani kwenye hizi kuna nini?
natembea nayo.
Ah, wewe mzee. Ninaomba ichukuliwe kama ni kisu, hivi vifungo vyote hivi. Hivi vifungo vyote hivi vifunguliwe hivi, vikatwe. Hivi ndio shida ni hivi. Unaona hivi vifungo yuko 1, 2, 3, tuanzie 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Viko 12. Haya, ninaomba kisu hivi vifunguliwe vikatwe hapa. Vikatwe hapa. Kisu tafadhali kikali. Mpe dakika moja tu. Ndani chukua. Na huu mti na wewe wa nini?
Nayo ni dawa, sasa ndio natembea nayo, nafunga kwenye nguo.
Ulikuwa unatembea nayo hii.
Nafunga kwenye nguo natembea nayo.
Ndio viko humo hivi.
Alafu kingine tena alinimezesha nyama mbichi, akasema amechanganya na mfupa wa mchawi mwanamke.
Alikumezesha nyama mbichi.
Mganga aliagiza nyama mbichi nikapeleka, alafu
Aliagiza ulipeleka wewe nyama mbichi. Nyama ya nini?
ya ng'ombe. Akanimezesha akasema humu nimechanganya na mfupa wa mwanamke mchawi.
Mfupa wa mwanamke mchawi.
Ndio akachanganya kwenye ile nyama, ndio nikabugia nikanywea na maji.
Wewe. Alisema kazi yake ni nini?
Sasa hapo ndio siwezi nikajua, sijui kwa ajili ndio kunilinda, sielewi. Sasa hapo ndio wewe akasema kila maana ilikuwa tarehe 3 ndivyo meza. Kwa hiyo akasema kila tarehe 3 utakuwa na meza nyama mbichi hivyo kila tarehe 3, kila mwezi tarehe 3 utakuwa na meza nyama.
Na kila mwezi unafanya hivyo.
Ni mwezi huu tarehe 3 ndio alinimezesha hiyo nyama. Ina maana mwezi huu mwingine bado, ina maana ikifika tarehe 3 ndio ningemeza hiyo nyama.
Ndio maana umekimbilia huko.
Ndio maana nikaona, yani nikaona siwezi, bora niende kwenye maombi.
Hebu mwangalie mwenzako, mwambie umemeza nini wewe? Umemezeshwa nini wewe? Kila tarehe 3 unakwenda buchani unanunua nyama unayoweza kumeza. Unachukua na maji mkaa. Lakini kwanza tumetanguliza ni nyama na mfupa wa mwanamke mchawi. Sikiliza. Okay. Wewe katika ulimwengu kwenye ndoto huo unakula nini? Alafu nikupa homework moja. Kwa nini kila wakati huo unakuwa kwenye maduka ya watu unahesabu hela, miguu yako inakwenda na kanyaga? Leo nikikunawisha miguu yako hutachukuliwa na mchawi yoyote.
Huyo mganga ni mtu wa Sumbawanga, alikuwa amekuja pale Mkwajuni lakini alishaondoka.
Wewe ni mtu wa nini? Kelele.
Sisi ni Wanyiha lakini hatujui Kinyiha, tunaongea Kibungu maana tumekulia Mwambani huko.
Ha, Mwalinga.
Elita salama.
Mwenda uni kupanga.
Ni salama.
Oh.
Kwa hiyo hata hivyo alisema nyama nisiwe nakula kwa sababu alinimezesha ile nyama, akasema sio nakula nyama aina yoyote.
Ila wewe unabugia mbichi.
Yaani kila tarehe 3 ndio nabugia nyama mbichi, ila nyama yani kama nyama ya kupikwa nisiwe nakula.
Sasa utaweza kweli kutokula nyama wewe?
Ndio maana nikaona siwezi. Ndio maana nikaona mimi
Sugua vyote kweli? No? Nyama mbichi. Sasa haya madudu yalionayo, jumlisha nyama mbichi, jumlisha mfupa wa mwanamke mchawi. Si unaona wachawi wanavyo choma hivi, choma kwa pamoja. Choma kwa pamoja sasa. Kusanya vyote hapo. Alafu ile chupa inapochomewa hiyo na chupa nayo iwekwe pale. Takataka zote hizo, wewe toa takataka zote hizo. Hivi jumlisha mfupa wa mwanamke mchawi. Yes. Wanakata alafu anakuja na kulisha usiku. Fikiria ule mzigo wa kuni umeingiaje kwenye chupa hii. Inawezekana na wewe unalia ni kwa sababu uko kwenye chupa. Walishakuweka kwenye chupa zamani, walishakamata uzao wako wote, walishaweka kwenye chupa. Amka kabisa nakuta mdomoni ni mchachu, kumbe umekula nyama za wachawi, umelishwa. Utapataje kupona kama usipojali wokovu kubwa namna hii? Roho Mtakatifu atakutoa, nimetangaza kwenye kifungo cha yoyote, aina yoyote utatolewa. Kwenye kifungo cha aina yoyote utatolewa. Kwenye kifungo chochote utatolewa. Kwenye kifungo chochote utatolewa. Hata kama ulimeza jicho la mtu mchawi, ulimeza jino la mtu mchawi, ulimeza chochote, chochote ulichokimeza utakitapika kwa gharama ya damu ya Yesu. Na haya ni maandalizi ya kupokea neema mpya. Ya kuachia. Hamtaki nini? Hamtaki nini? Amekuja na nani huyu? Kaja na nani? Hebu shika sadaka yako kwanza.
Zinasumbua. Ah, nikichukua tu hiyo inatosha. Inatosha. Usharudi kutoka malazi? Eh, nimerudi mwanangu, nimefika saa Hayaungui haya.
Vikuni mbona kama viungui? Eh.
Choma kwa jina la Yesu.
Au mbichi?
Ui. Eh?
Inaungua. Choma vyote. Choma kwa jina la Yesu. Na kuchomeka. Teketeza katika jina la Yesu. Mambo ya ajabu dunia hii. Ziliingiaje kuni zimefungwa
Kwenye chupa.
Yaani zimefungwa
kwenye chupa?
Tena kachupa kamdomo kadogo kako hivi.
Hata chupa, hata mdomo kwa mkubwa, chupa yani zimefungwa zile, hizi zimeingeje ingeje.
Yaani zimeingia ingia.